Kwenye maisha yako unaweza ukajiuliza maswali mbalimbali. Unaweza ukasema kwamba nitafanyaje ili niweze kutimiza malengo yangu kwa mwaka. Ili uweze kutimiza malengo yako kwa mwaka, unahitaji mambo yafuatayo. Ni lazima uweze kuwa na lengo mama, lengo lako wewe mwenyewe, lengo muhimu ndilo linaitwa lengo mama. Lengo muhimu kwa mwaka ni lipi? Baada hapo sasa ukishajua lengo lako, lengo mama, lengo muhimu, lengo kubwa kwa mwaka, ukishajua sasa unaweza sasa ukawa na namna ambayo itakusaidia wewe kuweza kutimiza. Ni lazima uweze kuwa na lengo moja tu ambalo litakusaidia uweze kutimiza hilo lengo ambalo moyoni mwako unaona kabisa hili litakufikisha mahali. Je, utachagua lengo lipi kwenye mwaka mzima? Utachagua lengo lipi kama wewe unatamani kufika mbali? Malengo yako ni lazima uweze kujichagulia. Jichagulie malengo ambayo yatakusaidia. Cha kwanza, kuwa na lengo mama, lakini ndani ya lengo mama lazima uweze kuwa tena na malengo yako matatu. Malengo matatu ambayo yatakuwa makuu zaidi ili kuweza kulisaidia hilo lengo kuu, lengo mama, ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Kwenye haya malengo yako matatu kwa mwaka ni lazima uweze kuyatengenezea mikakati. Chagua haya malengo yako matatu. Je, malengo haya ni yapi ambayo unaona kabisa haya kwenye mwaka mzima utaweza kuyafanya? Je, labda pengine umejipangia kwamba kwenye mwaka mzima malengo yangu matatu, labda pengine unataka kuwa mfanyabiashara, lengo lako la kwanza wewe kuwa mfanyabiashara. Labda lengo lako la pili unataka kulima. Lengo lako la tatu labda pengine unataka kuwa mfugaji. Lakini pia lengo lako mama, labda pengine wewe unataka kukua zaidi kiroho. Kwa hiyo malengo hayo sasa yatakusaidia wewe muda wote akili yako kuweza kucheza, ili uweze kujua namna ambayo itakusaidia wewe kwa mwaka mzima kuweza kutimiza haya malengo ambayo umejipangia ndani ya mwaka mzima. Lakini pia kati ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza ni maswali haya: nitafanyaje au nitafanya nini ili kuweza kufikia malengo yangu haya matano muhimu kwa mwaka mzima? Ili kuweza kufanikisha malengo haya, yagawanye malengo yako kwa mwaka, yagawanye malengo yako kwa mwaka. Baada ya kuyagawanya haya malengo, labda pengine unaweza ukawa na mabadiliko mbalimbali ambayo utayawekea. Labda pengine mabadiliko muhimu. Badiliko la kwanza ambalo utaliwekea ni kwamba mambo ninayotakiwa kuyaacha. Labda pengine unataka kuyaacha mambo fulani. Labda unaona kabisa kuna baadhi ya mambo ambayo ulifanya yakakupotezea muda. Kwa hiyo sasa unataka uyaache. Unaweza sasa ukaamua sasa unataka uyaache, na baada ya kuyaacha mambo haya basi unataka ufanye mambo gani sasa ili kuweza kureplace yale ambayo umeyaacha, ili labda pengine kutaka kuongeza uchumi wako pale ambapo uchumi wako ulikwama. Lakini pia mambo ambayo unatakiwa kuyapunguza ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyapunguza? Labda pengine kwenye matumizi ya pesa ulikuwa unatumia pesa vibaya, unataka upunguze baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanakukwamisha, yalikuwa yanakufanya uweze kutumia pesa vibaya. Kwa hiyo ni wewe sasa kuamua na kupanga kwa mwaka mzima. Lakini pia ni lazima uweze kujua tena mambo mapya ambayo unatakiwa kuyaongezea bidii, ili sasa kwa kuwa baada ya kuona kabisa hapa kuna baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia au unaona kabisa yanakusaidia katika mipango yako ya mwaka, basi unaweza ukaongezea bidii pale ambapo unaona kabisa hapa utaweza kufika pale ambapo unatamani kufika, au unaona kabisa kuna faida fulani kwenye mambo hayo, basi unaweza ukaongezea bidii hapo ambapo unaona kabisa pana faida. Lakini pia malengo yako katika mwezi. Kwa hiyo unaweza ukawa na malengo katika mwezi. Je, mambo gani ambayo unataka uyafanye kwenye mwezi? Lakini pia mambo gani ambayo upunguze au mambo gani ambayo uongeze baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri kwako. Labda pengine kiroho umekuwa mzuri, unataka uongeze, au kipesa umekuwa vizuri na unataka uongeze, au kielimu, au labda pengine kuna kazi ulikuwa unafanya na ulikuwa unaona kabisa inakupatia uzoefu, inakupatia pesa. Kwa hiyo unatamani hiyo kazi kuongeza bidii, kuongeza muda zaidi. Kwa hiyo sasa ni wewe kuamua.
Lakini pia baada sasa ya kufanyia hiyo mikakati na malengo haya, hata kwa wiki pia unaweza ukajiwekea mwenyewe malengo na mipango mikakati ambayo itakusaidia wewe kuweza kujiwekea tathmini kila wiki. Tathmini hiyo inaweza ikawa kama hivi. Unaweza ukasema mambo ambayo sijaweza kuyafanya. Mambo gani ambayo hujaweza kuyafanya na kwa sababu gani? Sababu gani ambazo zimekusababishia wewe usiweze kufanya haya mambo? Lakini pia unaweza kusema kwamba kitu ambacho ninachopaswa kukifanya kwa wiki nzima, na unaona kabisa kitu hicho kitakusaidia katika maisha yako. Lakini pia malengo yako katika wiki, tambua malengo yako katika wiki na tathmini zake. Unajua kabisa labda katika wiki kuna jambo fulani ambalo ninatakiwa kulifanya. Kila siku natakiwa kulifanya. Tafuta uzoefu, tafuta maarifa, lakini pia tafuta bidii ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufanya. Lakini pia kuna malengo na marejeleo ambayo yanakuwa ni ya nusu mwaka, lakini pia kuna marejeleo ambayo yanakuwa ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwenye marejeleo ya nusu mwaka kuna mabadiliko gani ambayo ni makubwa ambayo yametokea katika kazi ambayo nimeifanya au niliyokuwa ninaifanya. Unaweza pia ukajiuliza, je, mbinu gani mpya ambazo ninatakiwa nianze ili niweze kutimiza kusudi langu au lengo ambalo ninatamani kulifanya? Au mambo gani ambayo yamekuwa chanzo kikubwa cha kunifanya mimi niweze kukwama kwenye jambo langu? Hapo sasa unaweza ukawashirikisha baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa ni msaada kwako kama washauri. Kwa hiyo unaweza ukawa umeitisha kikao ambacho utahudhuria wewe kama mkutano wa pamoja ambao ni wa tathmini. Watu hawa watakuwa wanakusaidia. Lakini pia hata katika nusu mwaka, kumbuka kwamba hapa unakuwa umejifanyia mwenyewe kwa nusu mwaka. Kwa hiyo katika nusu mwaka iliyobaki unaweza ukasema kwa nusu mwaka ambayo imebaki, je, ni juhudi gani ambayo ni lazima niweze kuifanya ili niweze kukuza uzoefu au niweze kufika pale ambapo ninatamani kufika. Lazima uweze kuwa na mrejesho wa mwisho wa mwaka. Mrejesho wako wa mwisho wa mwaka, labda pengine umeshamaliza nusu mwaka, lakini pia na baada ya kumaliza tena nusu mwaka ambayo imebaki, unaweza ukawa na mrejesho wako wa mwisho ukajiuliza tena kuna mabadiliko gani ambayo ni makubwa yametokea kwangu na ni mazuri kwa mimi kuyaendeleza. Lakini pia ni mbinu gani mpya ambazo ni lazima niweze kuzianza ili kuweza kutimiza lengo langu. Ni mambo gani ambayo yamekuwa chanzo kikubwa cha kunikwamisha, cha kufanya kazi yangu isiweze kusonga mbele? Na ni jambo gani ambalo ni lazima niweze kufanya ili kunisaidia kuweza kuniongezea maarifa zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kukua na kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika.